Jumamosi iliyomalizika ya tarehe 1 mwezi wa 8 pale katika viwanja vya Posta Kijitonyama palifanyika tamasha la Nyama Choma, yani Nyama Choma Festival. Hili ni tamasha ambalo kikweli linafanya vizuri sana kwa sababu hukutanisha wachoma nyama mbalimbali, lakini pale kuna burudani zinaendelea vile vile, bata kama kawaida, na vile vile kuna performances zinafanyika. Na katika tamasha hili walio perform ni pamoja na Q Chief pamoja na Mr Blue. Kuna hii clip sasa ambayo unaiona hapa imesambaa sana mtandaoni, na hii ni ya rapper Mr Blue ambayo inamuonesha akianguka vibaya sana wakati akitumbuiza. Wengi hawajui alikuwa anatumbuiza wapi, lakini ndio hivyo, alikuwa anatumbuiza Jumamosi katika tamasha hilo la Nyama Choma. Alipoanguka chini, unaona kabisa mkono kama ulipinda fulani hivi, kwa sababu aliuangukia vibaya, na akawa amekaa hapo chini kwa muda mfupi kabla ya kuwa amepewa huduma ya kwanza. Sasa amezungumza na Clouds FM kupitia 255, amesema kwamba ni kweli alianguka vibaya sana na mkono ulipinda kama ambavyo amesema mwenyewe na kama ambavyo clip hiyo inaonekana. Lakini bahati nzuri ni kwamba hakuvunjika mkono huo, bali aliteguka tu, lakini yeye alikuwa anahisi hivyo. Anasema walimchukua akampeleka hospitali na akachekiwa x-ray pale, ikaonekana kwamba hajavunjika bali aliteguka peke yake. Kwa hiyo akawa amefungiwa kitu cha kuweka mkono wake vizuri kwa siku mbili amekaa nacho, na sasa hivi yuko nyumbani, yuko vizuri. Kwa hiyo hakuna jambo la hatari sana ambalo limetokea baada ya kuwa ameanguka pale. Lakini kwa kweli ukiangalia clip hii inatisha kweli, yani alivyoanguka lolote lingeweza kutokea. Ni hatari mno kwa sababu stage iko juu, alafu unateleza, unakuwa mwili wote hauna, hujajiandaa unajua. Kwa kweli ndio maana kila mtu alikuwa na wasiwasi kwamba nini ambacho kinaendelea kwa Mr Blue, lakini kwa sauti yake mwenyewe kupitia 255 ya Clouds FM amesema yuko vizuri na amewashukuru sana watu wote ambao wamemtakia, wamempa pole, na wale ambao walikuwa around kumsaidia kumpeleka hospitali kwa ajili ya check up, na hivyo tena sasa hivi anaendelea vizuri. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.